Kwa price ya 150,000 kwa pesa za Kitanzania, 32 GB kama internal memory pamoja na RAM ya 2 GB. Still Itel wana claim kwamba ni moja ya cheapest smartphone kutokea kwao yenye kusapoti 5G network. Hello, is Mudi ya kutokea DaisyTheTech na leo nipo kwa ajili ya kufanyia review ya simu kutokea Itel inayotambulika kama A60. So stay together na kuona ni kitu gani ambacho Itel this time around wametuletea kupitia hili toleo lao la A60, na je, ni kweli kama wanavyo claim kwamba ni moja ya simu ya bei rahisi yenye kusapoti 4G? So let's shoot now. So before tujaendelea na review yetu, hebu tuifanyie unboxing kujua humu ndani kinapatikana kitu gani. Okay. Cha kwanza unakutana na simu yenyewe tokea Itel ambayo ni A60 kama unavyoiona. Cha pili kuna plug ya charger ambayo ina consist wati 5. Kuna hizi earphones piece na vile vile kuna cable hapa ambayo ina consist USB type B. Bila kusahau kuna hii transparent case na mwisho kabisa kuna hii ejection pin tools kama inavyoonekana. Kwa wasiofahamu, Itel wana matoleo matatu katika smartphone zao. Toleo la kwanza ni A series ambayo ina stand kama affordable, mfano kama hii A60, na vile vile wana toleo lingine la pili ambayo ina consist ni P series ambayo ina stand kama power pamoja na big battery, ambayo kama tunafahamu kipindi cha msimu mmoja uliopita P37 ambayo iliwakilishwa na ubalozi kutokea kwa bwana Diamond Platnumz. Na vile vile bila kusahau wana series nyingine ya S series ambayo ina stand kama selfie ama kwa ajili ya kamera, ambayo vile vile for the records balozi wake alikuwepo ni Irene Uwoya akiwakilisha toleo la S31. Vile vile wametoa toleo lingine la S18 ambayo pia tutaifanyia review hapa hapa katika studio za DaisyTheTech. A60 inakuja na kioo chenye size ya 6.6 HD plus ikiwa na teknolojia ya IPS LCD ambayo inahusisha asilimia 90 ya body to screen ratio. But kuna some hassle kidogo kama utaweza kuitumia hii simu katika mazingira yenye jua, since kwamba brightness yake katika outdoor haiko vizuri sana ukilinganisha na brightness ambayo inapatikana ukiwa indoor ama kwenye sehemu yenye mwanga sio mkubwa sana. Kwa upande wa design, Itel A60 inakuja kwenye design ya rangi tatu tu. Rangi ya kwanza ni kama hii niloishika ya dark blue ama black, rangi ya pili ni oceanic blue na rangi ya mwisho ama ya tatu ni light green. Itel hawajatupromise sana katika upande wa performance kupitia hii simu. Sisi tukijua kwamba ni pre-entry smartphone kutokea Itel, kwamba mtu ana shift kutokea kwenye feature phone ama button simu anakuja katika upande wa smartphone. So performance yake usitegemee kwamba itakuwa kubwa. Itel A60 inakuja na aina ya chipset kutokea Spreadtrum ama Uniscom ambayo ni SC 9832E. The same chipset ambayo imetumika katika Samsung A03 pamoja na A04, vile vile katika Xiaomi K60, ikiwa sambamba na internal memory 32 pamoja na RAM 2 GB za RAM. But naweza nikasema kama unakuwa unacheza game ambazo hazina heavy graphics, hii simu itaperform vizuri pasipokuwa na tatizo lolote, na game zenyewe ni kama Temple Run, Subway Marine, Candy Crush na zingine zinginezo ambazo sio heavy duty gaming katika kuzicheza. Vile vile inakuja na Android 12 kutokea Google. That means ni latest Android, japokuwa kuna Android 13, lakini katika hii affordable smartphone kutokea Itel, Android 12 still ina perform vizuri kwa upande wake. Nafikiri ndio segment ambayo kila mtu alikuwa anaisubiria katika upande wa kamera. This time around Itel kupitia hii A60 wamekuja na kamera yenye uwezo wa megapixels 8 kama main kamera yake, na vile vile kiconsist selfie pia ambayo yenye uwezo wa megapixels 8 kama kamera sensor yake, ambayo kwa this time around wameconsist AI. Itel A60 inakuja na betri yenye capacity la mAh 5000. That means kwamba hii simu itakupa long lasting katika utumiaji wake wa betri bila kuisha mapema. Katika upande wa betri na charging, vile vile na consist charger yenye capacity ya 5000 watt ambayo itakusaidia kuweza kuichaji simu kutokea asilimia 0 mpaka 60 ndani ya masaa 3 na vile vile kutokea asilimia 60 mpaka asilimia 100 ndani ya masaa 5. Kulingana na price yake ya 150,000 katika hii simu ya A60, Itel wameona situache nyuma katika upande wa security. Inakuja na aina mbili za security ambayo moja ni fingerprint na nyingine ni face unlock kama security.
Vilevile katika upande wa kamera, Itel wameweka features mbili ambazo katika hii simu sikutegemea ningezikuta. Feature ya kwanza ni Pro features, ambao najua watu wa Pro wananielewa wanavyosema Pro features katika simu. Na feature ya pili ni katika upande wa kwamba unaweza ukapiga picha kupitia kamera hii ya Itel A60, vile vile ukarekodi na maneno yako na ukamtumia mtu ile picha ndani yake ikiwa na maneno ama ikiwa na voice record phone. So Itel naona kwa wakati huu wameshinda sana kutokea features mbalimbali na price ambayo iko very affordable. So kwa upande wangu mimi naona iko fair since na support 4G, inakuja na 32 GB kama za internal, na vile vile inakuja na Android 12 na bila kusahau latest chipset kutokea Spreadtrum ama Uniscom. So see you until you see me. Usisahau kuacha comment na kama ni mpya usisahau kusubscribe katika hii chaneli yetu ya DaisyTheTech. See you when you see me again and get ready kwa ajili ya review ya S18 kutokea Itel Smartphone Company.